Wapendwa, Bwana Yesu asifiwe. Sharika wenzangu, sharika wa Msasani, Wakristo wote, hakika tunamtukuza Mungu, tunamshukuru Mungu kwa jinsi ambavyo ametupa kibali kufikia siku hii ya leo ya kukumbuka kuzaliwa kwake Mwokozi wetu Yesu Kristo. Hakika Kristo amezaliwa. Ndugu zangu wapendwa, tunaposoma katika neno la Mungu Isaya sura ile ya 9 mstari wa 6, maana kwa ajili yetu mtoto amezaliwa, tumepewa mtoto mwanamume, na uwezo wa kifalme utakuwa begani mwake, naye ataitwa jina lake Mshauri wa Ajabu, Mungu Mwenye Nguvu, Baba wa Milele, Mfalme wa Amani. Ndugu zangu wapendwa, tunapotafakari ujumbe huu, ni habari njema sana kwetu ambazo zimetolewa na Nabii Isaya akidhihirisha lile pendo la Mungu kwetu sisi wanadamu, jinsi ambavyo Mungu ametupenda na kupitia mwana wake Yesu Kristo amemtuma kwa ajili ya kutuokoa. Kwa maana tukisoma katika kitabu kile cha Mwanzo sura ya 3 imeelezea kwa habari ya anguko, namna ambavyo tulivunja mahusiano yetu na Mungu, lakini hakika Mungu mwenyewe akaona ni vyema kumleta mwana wake Yesu Kristo ili azaliwe, na lengo hasa la kuja Yesu Kristo ni kutuokoa. Na katika ujumbe ambao nimeusoma tunaambiwa yeye ni Mungu mwenye nguvu, mfalme wa amani, mshauri wa ajabu. Kwa ndugu zangu wapendwa, siku hii ya leo ni siku ya kipekee sana. Tunaposherehekea tunapaswa kutafakari kwa habari ya wokovu ambao Mungu ameuleta kwetu sisi wanadamu. Tulikuwa gizani na sasa nuru imeangaza kupitia Yesu Kristo. Ndugu zangu wapendwa, siku hii ya leo ni imani yangu ya kwamba sisi ambao tunaelewa maana hasa ni siku maalum ambayo tunapaswa kukaa na kutulia na familia zetu tukitafakari juu ya ukuu wa Mungu na uweza wa Mungu katika maisha yetu. Na kwa sababu Mungu yeye ni pendo na amemtoa mwana wake wa pekee kwa lengo la kuachilia pendo lake na kudhihirisha pendo lake kwetu, ni vyema nasi tunaposherehekea siku hii ya leo kudhihirisha huu upendo wa Mungu kwa wengine, kudhihirisha amani ya Mungu kwa wengine. Na tunapotafakari kwa habari ya wokovu ambao Yesu Kristo ameuleta, ni wakati maalum pia wa kutafakari kwa habari ya maisha yetu ya kuchukuliana na kusameheana, kwa sababu kwa njia ya Yesu Kristo kuja kutuokoa, maana yake Mungu alipata nafasi ya kutafakari kwa habari ya pendo kwetu sisi. Kwa hivyo nasi tunapaswa tukae na kusherehekea katika pendo la Mungu, lakini tunapoendelea kusherehekea, basi tupate nafasi ya kutafakari juu ya wokovu huu ambao Mungu ameuleta kwetu sisi wanadamu. Kwa hiyo tunapotafakari kwa habari ya wokovu huu, tusherehekee kwa kumpa Mungu utukufu. Tukae pamoja na familia zetu, tushirikiane kwa pamoja, lakini pia ni nafasi nzuri ya kuweza kuonyeshana ukarimu sisi na wenzetu, hata kwa wale wasio wa Kristo. Hizi ni habari njema za kuweza kuwafikishia kupitia kwa karimu, kuonyesha lile pendo la Mungu katika maisha yetu. Na Mungu mwenyewe aliye mweza wa yote atutunze na atusaidie ya kwamba tupate utulivu na kusherehekea vyema na kumpa yeye heshima na utukufu katika kiti chake cha enzi.